Nataka niambie watu wenye wanaishi estate, please, please, usione ukiishi kwa estate uko na madharau sana. Hapana, watu wote ni equal. Please, uko kwa estate, usifikiri mwenye ako mtaani hataishi estate. Hata yeye kuna siku atajipatikana kwa wapi? Estate. So usijibebe juu sana, usijibebe juu sana, kwa sababu watu tunaona sasa wewe uko estate, mwingine ako ghetto, wewe uko wapi? You never know. So nataka niambie watu wanaishi estate, please, tupendane walai. Uko estate, please, kuna watchman ako pale kwa gate anakungoja, yeye ndiye anakusurvive. Ukitoka ukienda kazi anakufungulia gate, ukirudi anakufungulia gate. Sasa wewe na uwerevu wako unapika ugali, hata huwezi hata mpea hata kidogo. Umeamua kupika ugali yako, ikibaki unaenda kupiga, unaenda kutupa wapi? Kwa dustbin. Walai, jana nilitembea nikatembea nikatembea hapa high rise yote nikatembea, walai wadosi wako na tabia mbaya walai. Yaani mtu amekubali atupe chakula lakini asipee mwingine. Walai billahi. Niliangalia maneno mpaka ikaniuma ndani ya roho walai. Hadi nikachukua hiyo ugali, nikaona naweza kula hiyo ugali, lakini chenye kilinifanya nikose kula ile ugali, niliona kuna vitu zilikuwa pale ndani, lakini nilitamani ile ugali sana. Nikaiangalia na vile tumbo yangu haikukuwa na kitu, nikatamani nikule, lakini niliomba magoti, nikaomba Mungu, kuna siku na mimi nikiishi estate sita dharau wengine. Nitakuwa napika hata kama na chai nawapea, napika hata ugali kama imebaki kidogo nawapea, kwa sababu wale watu wako equal. Mwenye alikuumba na mwenye aliumba mwenye ako ghetto ni kitu moja. Usidharau useme ati sasa mwenye alikuumba na mwenye ako ghetto iko difference. No. Mwenye alikuumba na mwenye aliumba mwenye anaishi ghetto na mwenye anaishi estate, please, hao watu wako pale pamoja. So please, naomba wenye wanaishi estate, please, ukipika kakitu ukiona watchman ako kwa mlango, mpelekee tu kidogo, atakula na atasema amen na atapiga erokamano. So tusimwage chakula ati kwa sababu ukiona ukimpea chakula atakushinda. Hapana, mpe tu akule, mpe tu akule. Watu wanaishi estate, please, Mungu awabariki, mzidi kubariki, mzidi kusaidia watu na wenye wana kazi mwasaidie.